Nilikuletea taarifa kuhusiana na studio za Mjini FM kuteketea kwa moto, na nikasema kabisa tuwaweke kwenye maombi yetu ndugu zetu, kwa sababu wanachokipitia ni kigumu kweli kweli kuki-experience. Hasa hasa kwa sisi wanahabari, maisha yetu siku zote yanahusiana na habari. Sehemu yako ya kazi ndio sehemu ambayo inakufanya ujione uko active kwenye kazi yako. Sasa unapokosa sehemu ya kazi inakuwa ni ngumu kweli kweli kumudu haya mambo. Sasa hapa nimeona video ya mtangazaji wa Roundabout ya Mjini FM akishindwa kuamini tukio ambalo limetokea, analia kweli kweli, anaitwa Dorah Ray. Yes, muone kwenye hiyo video kama unavyomuona, na kuacha umsikilize hapa. Na hili ni tukio ambalo limetokea asubuhi ya leo. Ni jana tu watu walikuwa na kazi yao na sehemu yao ya kazi. Asubuhi tu watu walikuwa wana uhakika na sehemu yao ya kazi, lakini as we talking right now, watu hawajui kesho yao itakuwaje kwa sababu studio imeteketea. So huyu ni mtangazaji wa Roundabout ya Mjini FM. Yeye anatazama kwa machungu kabisa, akilia kwa machungu kwamba kila kitu kimeteketea, na kwa nini sasa hivi na sio siku nyingine, siku zote zilizopita, kwa nini leo ndo studio yetu iungue? Anagusa vitu, picha zetu maskini zote zimeungua. Oh God, why this, why this? So mtazame hapa na tuzidi kuwaombea ndugu zetu. Hiki ni kipindi kizito na kigumu kweli kweli. Mungu awavushe salama ndugu zetu.
No. Ah, no. Oh. No. Oh, no. No. Oh, no. My happy place, jamani. Hi. Oh. Kwenye hamna kitu. Ah. Why today from all those days, jamani? Yani kila kitu yani. Oh, maskini our pictures.